Na mkono wa pili kama ishara ya kusalenda kwa Bwana. Tujiachilia kwa Bwana. Tafakari matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Mungu ametufanyia mengi katikati yetu, katikati ya maisha yetu. Mungu amekuwa mwaminifu sana katikati ya maisha yetu. Hii ni ishara ya kwamba umejisalimisha kwa Bwana nyumbani mwa Bwana. Mungu amekuwa nasi kila sehemu na kila upande, tangu mwezi wa kwanza, tangu mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mungu amekuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu, na hata wa saba amekuwa pamoja nasi, na hata wa nane amekuwa pamoja nasi, hata wa tisa tunaamini Mungu atakuwa pamoja nasi, hata wa tisa, hata wa 10. Ukifika mahali hapa, hata wa 11, hata wa 12, hata mwaka huu Mungu atatuvusha, hata mwaka mwingine Mungu atatuvusha. Mungu wetu ni mwaminifu. Najua umepita kwenye shida na adha mbalimbali, lakini tuko shambani, tuko nyumbani mwa Bwana, tuko nyumbani mwa Bwana. Ukijua ya kwamba uko nyumbani mwa Bwana, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu, kwa maana fadhila zake ni za milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme. E Bwana, tunaliazimisha jina lako lipitalo majina yote, tukijua wewe ni Mungu wala hapana mwingine tena. Jina lako Yesu, jina lako e mfalme, jina lako e Yesu, jina lako e mwamba wetu wa uzima ni kuu, ni kuu e Bwana, ni kuu. Mungu umekuwa pamoja nasi, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu e Bwana, tunaliazimisha jina lako e Yesu, tunasema wewe ni Bwana katika maisha yetu. Jihudhurishe katikati ya ibada hii, tufunike kwa damu yako ya mwanakondoo iliyoangikwa msalabani. Tazame mama huyu, tazame baba huyu, tazame binti huyu, tazame kijana huyu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, husika katikati ya ibada hii. Tunatamani kukuona wewe peke yako katikati ya maisha yetu. E Mungu, teremsha wingu litokalo kwako likutane pamoja nasi hapa, ili mjibu kila mmoja sawa na hitaji lake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba tuseme amen. Pia tukiangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, Mwanzo sura ya 3, tuone haraka haraka. Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 anasema, Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hiki ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka amenidanganya nikala. Taelewa mbele ya safari katika neno hili. Haleluya, haleluya. Mara nyingi shetani akitaka kuvuruga ndoa anatafuta mpenyo wa nafasi hiyo kwa mwanamke. Mungu anawapa wanawake nafasi ya kuomboleza kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ndani ya jamii, ndoa, kanisa, nchi na kadhalika. Hivyo Mungu anamhesabu mwanamke kama mwombolezaji. Hii ina maana kwamba kama kuna vitu havijakaa sawa kwenye ndoa, kanisa, nchi na kadhalika, Mungu anajua mwanamke hajasimama kwenye nafasi yake, na kuomba ili Mungu apate kuliponya taifa, kanisa ama familia. Angalia Yeremia sura ya 9 mstari Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 20 hadi 22. Unayeandika pia Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 26b. Yeremia, Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 26b na Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 29 hadi 35. Injili kama ilivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 29 hadi 35. Lakini ndugu zangu wapendwa, kulingana na muda ni kwamba wanawake hawa ni viumbe ambao Mungu ametupa kuwa msaada kila upande. Angalia, hata kanisa hili tungesema tuondoe wanawake wote, tubaki wanaume wote, kanisa litakuweje? Mchungaji, kanisa litakuweje? Tuwe wenyewe tu, itakuwa limeisha. Mwanamke ndiye ameshika kanisa. Hata ungejibaraguza hapo kwangu, najitahidi kwamba kiturano cha kina baba wanakuwa na meemuka, wanasema ndio mchungaji, lakini mbele ya safari kesho wanarudi nyuma, wanasema mchungaji, majukumu mengi, hatuna nafasi. Tunajitahidi sana kwenye siku za mwezi wa 12 wanakuwa wengi. Ukisema wanaume tukutane kesho saa 4, huwakuti. Lakini wenzetu hawa tukubali kwamba ndio wameshika kanisa, na sisi ni kama tumebadilika, kama ndio wasaidizi wao. Kina mama, Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Na kwa sababu hiyo wasamini, wasamini wanawake, wasamini sana wanawake, wanawake wape thamani.
Kwanza tunashukuru kwa ajili ya mhubiri wetu wa leo, ametukumbusha na kutuasa juu ya kuwathamini wanawake, lakini vile vile kwamba wanawake wakae kwenye kusudi la Mungu, maana wanawake ambao wamekaa kwenye kusudi la Mungu hao wanatekeleza wajibu wao vizuri na hawajafanyika vikwazo kwenye familia zao. Kwa hiyo amewaasa wanawake kwamba mwanamke yeyote yule aliyekaa kwenye kusudi la Mungu anafanyika baraka kwenye familia, lakini ambao hawajakaa kwenye kusudi la Mungu ndio hao wamesababisha mara nyingi wanaume kujinyonga, wengine kutelekeza familia kwa sababu ya wanawake ambao hawajakaa kwenye kusudi la Mungu, lakini wengine hawajaleta maendeleo kwenye familia zao kwa sababu hawajakaa kwenye kusudi la Mungu. Hayo ndiyo mahubiri ambayo alifundisha mtumishi wa Mungu leo. Na mimi wito wangu ambacho ningewashauri wa Kristo na jamii nzima ya Kitanzania juu ya kuwathamini hawa wanawake, kwa sababu wanawake waliokaa kusudi la Mungu wanatakiwa wapewe sapoti ili walitimize kusudi la Mungu, lakini vile vile wafanye ushawishi kwa watu wengine, maana wakiwaona watu wengine kwenye familia zao wamefanikiwa na wametulia, kuna utulivu, basi wanawake wengine watajifunza na watatamani. Na wito wangu pia ni kuwaomba wanawake wengine ambao hawajajiunga kwenye kurugenzi hii ya wanawake na watoto kwenye ibada zao za kila siku ya Jumatano, basi niwaite na kualika kwamba karibuni kwenye ibada hizo. Hawajifunzi tu mambo ya neno la Mungu, wanajifunza juu ya kutunza familia, wanajifunza juu ya kuishi na waume zao, wanajifunza juu ya maendeleo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanasaidia kwenye kanisa, lakini pia hata kwenye jamii ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Felista Lalika, katibu wa idara ya wanawake na watoto usharika wa Mbalizi, jimbo la Mbeya Magharibi. Siku ya leo ni siku ya sikukuu ya wanawake ambayo imepangwa kidayosisi. Karibia sharika zote siku ya leo wanasherehekea hii siku ya sikukuu ya idara ya wanawake na watoto. Kama wanawake wa idara ya usharika wa Mbalizi tumeamua kuifanya kwa sura ya kipekee. Tumeandaa zawadi kwa makundi mbalimbali, kwanza kwa baba mchungaji, lakini palishiweka, katibu wa usharika, wazee wote wa makanisa, wa kanisa na viongozi wa vitengo. Tumeona hivyo ishara ya upendo, lakini pia kuthamini utumishi wanaofanya katika usharika wetu. Tumeona tusiwasahau, lakini tumewagusa baadhi ya wazee ambao ni wamama watu wazima tunao katika idara yetu ya wanawake pia, tukaona tuwaguse kwa kuwapatia hizo zawadi. Somo la leo ama mahubiri ya leo, mchungaji amefundisha juu ya nafasi ya mwanamke. Kumbe mimi kama mwanamke, Mungu ananitazama kama msaidizi wa mwanaume. Mimi ni wa kumsaidia mwanaume kumrudisha pale anapopotoka ama pale ambapo hawezi kufanya yeye. Mimi kama msaidizi nisimame kwenye hiyo nafasi. Lakini kipengele nilichozingatia zaidi Kwamba mimi mama naweza kufanyika sababu ya kumwongezea siku za kuishi baba ama nikampunguzia. Wito wangu kwa wanawake wote na washauri kwamba kila mwanamke asimame kwenye nafasi yake akijitambua kwamba yeye ni mwanamke wa agano. Mungu anamwangalia kama agano, amemweka kama msaidizi kumlinda mwanaume na familia nzima kwa ujumla. Niwakaribishe wamama ambao hawajaanza kushiriki ibada za idara ya wanawake. Ninawakaribisha sana, hawatakaa wajute.
Mwanamke akianguka na nyumba inaanguka, lakini mwanamke anaweza akasimama na ikaifanya nyumba iinuke, lakini pamoja na kanisa. Kitu kingine ni kwamba wanawake wapunguze vikoba, maana mchungaji ameongea kwamba wanawake wanaenda hapa na hapa na hapa, wanakopa, wanakuwa na maisha magumu, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo mwanamke anaweza akafanya na akafanya familia yake iinuke na akafanya kanisa liwe vizuri. Kwa wale ambao hawajafika kanisani na kwa mafundisho ya leo ni kwamba Mungu atuwezeshe sisi wanawake tusiangushe kanisa, wanawake tuinue kanisa, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Basi kila tunachokifanya tumtegemee Mungu, na sisi ndo tunaweza kuomboleza kwa ajili ya kanisa, tunaweza kuomba kwa ajili ya kanisa.
Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo tumekuwa na ibada iliyo nzuri sana, kwa kuwa mtumishi wa Mungu ameongelea habari za upendo kuhusiana na wamama kuwa na upendo kwa wababa, ili kusudi wababa wawe na maisha marefu, kwa maana ya kwamba inatakiwa wamama wawapende wababa na wababa nao wawapende wamama, ili angalau siku ziwe nyingi za kuishi. Katika hilo tunamshukuru sana Mungu. Naam, katika hayo yote napenda kuambia Wakristo wenzangu kwamba tuishi kwa upendo ili angalau tufanye kazi ya Mungu kwa kushirikiana. Maana tukiwa na upendo maisha yataenda vizuri na kazi ya Mungu itaenda vizuri. Katika hilo namshukuru sana Mungu.
Biblia ilikuwa mazuri sana. Mtumishi wa Mungu ametueleza namna ambavyo Biblia inatuambia kuhusu wajibu na jeshi kubwa la kina mama, kwamba kina mama ni jeshi kubwa na kina mama wanafanya jukumu lao, wanatimiza wajibu wao kwa kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea kuwa hai. Lakini pia sikukuu ya kina mama siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka, kwa sababu akina mama kwa kweli wa usharika wa Mbalizi wamejiandaa vizuri sana. Wamejiandaa vizuri, wamejipanga vizuri, wameandaa sherehe yao vizuri, wametushirikisha akina baba ikiwa ni sehemu ya familia, na maandalizi yao kama tulivyoyaona, wameandaa usharika vizuri, kwa maana kwamba washarika wote wameweza kupata zawadi, na mimi nikiwa mmoja wapo akina baba nimepata zawadi kutoka kwa kina mama. Wakina mama wenyewe washarika ambao wote wameweza kupata zawadi pia, lakini pia wachungaji, viongozi wote wa usharika wote wameweza kupata zawadi. Kipekee neema ya Mungu, tunawashukuru sana kina mama wa usharika wa Mbalizi kwa namna waliofanya maandalizi yote ya siku ya leo, na sisi kama kina baba ikiwa ni sehemu ya familia ya usharika wa Mbalizi, tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha Injili na kazi wanaoifanya, kazi ya Mungu inasonga mbele na kazi wanaoifanya hairudi nyuma.